Kwanza napenda kushukuru sana kufika siku hii ya leo ambapo tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru. Miaka 63 ni umri wa mtu na ni mtu mzima. Kwa hiyo tulipata uhuru mwaka 61. Waasisi wetu walipambana kuhakikisha tunakuwa huru kutoka mikono ya wakoloni. Lakini baada ya kupata uhuru, viongozi wetu, waasisi wetu waliweka misingi ambayo tutakuwa tunaendelea nayo baada ya kupata uhuru. Misingi iliyokuwa imewekwa iko mingi, lakini hapa nitagusa tu michache. Swala la kwanza, waasisi wetu waliweka utaratibu wa kuondokana na umaskini, maradhi na ujinga. Kwa nini walifanya hivyo? Babangu pale amesema kwamba amewahi kuvaa mawingu. Japokuwa nilikuwa mdogo, lakini hali ile niliiona. Mawingu ilikuwa ni nguo ile Japani nyeupe inaenda kutiwa rangi, sio kama batiki zinavyokuwa batiki sasa hivi unavaa inapendeza. Zile ilikuwa ukifua mara moja, ramani zinazojitokeza kwenye nguo hiyo huwezi kujua ramani hii ni ya wapi. Kwa hiyo utaratibu uliwekwa wa kuondokana na umaskini kwa kutuhimiza kila mmoja mwenye uwezo wa kufanya kazi afanye kazi kwa bidii, tuweze kuzalisha kwa wingi, kwa sababu wakati ule hata viwanda vilikuwa vichache. Maduka nimeshuhudia watu wanasema naenda Chikundi, yani zipo senta Chikundi, Chungutwa, Luatala, kulikuwa na senta zile ambazo angalau kidogo kulikuwa na maduka. Mtu alikuwa anasafiri kilomita mpaka 20 kufuata duka kwenda kununua kaniki. Kwa hiyo serikali yetu iliona sasa ni wajibu wetu kuhimizana kila mmoja kwa nafasi yake, kwa nguvu zake, kuondokana na umaskini kwa kufanya kazi, lakini kwa kuitafuta elimu. Sasa hivi mabadiliko yako makubwa sana. Mfano mdogo tu, tukiangaliana humu ndani, kila mmoja amependeza kwa namna alivyopendeza. Zamani mama anakuwa mjamzito, haendi kliniki hata siku moja, hana nguo ya kuvaa kwenda kliniki. Lakini leo tunashuhudia akina mama wajawazito wanaenda kliniki wakiwa safi, wamevaa vizuri. Zamani mtu kwenda kanisani alikuwa anaenda kuazima nguo kwa jirani. Wazee mtakubaliana na mimi. Anaenda kuazima nguo kwa jirani, amwalimu unyasi menguo mara saka kwenda kukanisani. Wasioelewa lugha hiyo kwamba tafadhali naomba uniazime nguo, kesho nataka kwenda kanisani, nimekosa kwenda kanisani karibu sijui Jumapili ngapi. Unaazima nguo unaenda kanisani. Leo kuna anayeazima nguo? Hakuna. Lakini zamani shule zilikuwa mbali sana, na ndio maana unakuta wazee wetu wa zamani wengi hawakupata elimu. Sio kwamba hawakupata elimu kwa kutotaka kusoma, waliikosa elimu kwa sababu kwanza shule zilikuwa chache. Kwa hiyo serikali imeendelea kupambana kuondoa umaskini, ujinga na maradhi, na wamepambana, na sisi wenyewe ni mashahidi tunaona. Sasa hivi kila kijiji kina shule ya msingi, kila kata tuna sekondari, lakini maeneo yetu mengi zahanati zipo, hospitali zipo. Zamani mila za huku kwetu tulikuwa tunaambiwa ukiwa mjamzito usile mayai, utazaa mtoto asiyekuwa na nywele.
Tafsiri ile, yani wazee wetu walikuwa na misamiati inayokufanya wewe wanakuzuia kitu, lakini ukija kutafsiri tafsiri yake utapata tafsiri nyingine. Haikuwa na maana kwamba utazaa mtoto asiye na nywele, lakini walikuwa wanahofia mtoto anaweza akawa mkubwa, hospitali hakuna, ukahitajika kuzaa kwa operation, ukashindwa kuzaa. Lakini hilo walikuwa wakuambiwa, wanafupisha tu kwamba usile mayai utazaa mtoto asiyekuwa na nywele. Lakini leo hospitali zipo. Leo tunashuhudia kina dada wanachagua wenyewe njia za kuzaa, kuzaa kwa kawaida, mwingine anaenda hospitali anasema mimi nataka kuzaa kwa operation. Zamani kitu kama hicho kilikuwa hakipo. Kwa hiyo ni kwa namna gani utaona nchi yetu tumepiga hatua. Watu wanapata elimu ya msingi mpaka sekondari. Zamani vyuo vikuu vilikuwa vichache. Mimi nakumbuka kuna mwaka siukumbuki vizuri, walifanya fujo chuo kikuu Dar es Salaam pale, wanachuo wakafukuzwa 89.
Mwaka 89.
Huku kwetu Masasi tulikuwa na wanachuo watatu tu wanaotoka wilaya ya Masasi, na nakumbuka mzee mmoja alikuwa anatoka Mtindini. Leo jamani, waliomaliza chuo kikuu ukienda karibu kila kata utawakuta. Hayo ni maendeleo. Lakini vile vile kwenye kuondoa maradhi, sasa hivi kila mtu ameelimika. Akijisikia kichwa kinauma anajua natakiwa kwenda hospitali. Mambo ambayo zamani tulikuwa tunayakosa. Kwa hiyo wazee wangu ambao tunaelewa nchi yetu imetoka wapi na sasa tuko wapi, tuna wajibu wa kuwaelimisha vijana wetu ili wajue tulikotoka na hapa tulipo. Mambo mengi yanajitokeza yasiyokuwa na msingi kwa sababu hawa vijana wetu tunakosa kuwaelekeza wapi tulikotoka. Wao wanafikiria hali hivi ilivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini ni tofauti kabisa. Watu tumebadilika, tumekuwa kama wanyama. Ubakaji umekuwa mkubwa, ulawiti umekuwa mkubwa sana. Lakini wanaofanya hivi vitendo ni akina nani? Ni miongoni mwetu. Na ili mimi leo napeleka lawama kubwa sana kwa akina baba. Kulikoni akina baba kuwaingilia watoto wadogo? Kwa sababu sisi akina mama mbona tuko wengi? Kuna wengine tunakaa hata miezi 6 hata kusemeshwa hujasemeshwa. Lakini akina baba mnatumia njia ya mkato kwenda kwa watoto. Kwa kweli hili tuwasaidie hao watoto kupaza sauti. Hii hali haipendezi hata kidogo. Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Baba wa miaka 60 unaenda kumwingilia mtoto wa miaka 6. Hivi mule unakikuta nini?